Kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Abubakar Zubeir bin Ali, maadhimisho haya yanaweza kufanywa katika mkoa wowote. Tumebahatika wana Dar es Salaam, maadhimisho haya yanafanyika Dar es Salaam. Kaimu Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad, karibu kwa tamko la makaribisho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'ma. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyil huda war rahma sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu maladhi ya roho na nyoyo zetu, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kiongozi wetu Sheikh Abubakar bin Zubeir, Mungu akuhifadhi na akupe umri mrefu. Mgeni wetu rasmi ndugu yetu Sheikh, mimi napenda kukuita Sheikh mara nyingi kwa sababu ni mtu wa harakati na mara zote tunakuona ukiwa katika mambo kama haya, kwa sababu tulipozoea sisi mara nyingi mtu akiwa na mansib kama hiyo basi hatumkuti tena huku kwenye nai nai na nini, lakini wetu kwa pamoja naye wakati wote. Ndugu yetu wa ukae Suleiman Jafo, waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Mheshimiwa kakaangu Sheikh Hamis Mataka, mwenyekiti wa halmashauri kuu BAKWATA, kakaangu na mwalimu wangu Sheikh Ali bin Hamisi Wangeruko, mjumbe baraza la ulama, lakini naibu chief kadhi na wajumbe wa baraza la ulama wote mliowepo, mustashar baba yetu Sheikh Abubakar Khalid, kakaangu Nuhu Mruma, katibu mkuu wa baraza, mashekhe wote wa mikoa mliopo hapa, makadhi wa mikoa mliokuwepo hapa, mashekhe wa wilaya zote mliokuwepo hapa, wenye viti wa halmashauri na makatibu wenu, lakini wenye viti wa jumuiya mbalimbali ikiwemo ya kina mama, namuona dada yangu Bi Mariamu Mtambo, lakini wenyekiti wa jumuiya ya vijana namuona kakaangu Bwana Muharram Pembe mpiganaji, viongozi wa serikali mliopo, viongozi wa vyombo vya usalama na ulinzi, wageni waalikwa, namuona mkurugenzi wa dawa na tablighi Sheikh Arif Suri na sura yake ya Madina, wakina baba, wakina mama na wanahabari wote, na mimi mwenyewe nitangulize kuamkia kwa maamkizi mema yenye baraka tele na amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na mgeni rasmi, kazi yangu ni kuleta kilma cha makaribisho, na hiyo ni haki yetu, kwa vile tumejiwa, ni haki tuwakaribishe. Kabla ya kusema karibuni Dar es Salaam, karibuni makao makuu ya baraza BAKWATA, na kabla ya kusema karibuni katika ukumbi wa Mfalme wa Sita, Mheshimiwa Mufti, hii leo hii ni siku adhimu sana. Kwa mafundisho uliyotufundisha umetuelekeza kwamba mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa siku tatu tu, hakuna ya nne. Amempa jana na akampa leo na akampa na kesho.
Hakuna juzi kwa maana ya juzi na juzi huko, wala hakuna mtondogoo kwamba baada ya kesho. Siku zake ni tatu tu: jana, leo na kesho. Mzunguko wa siku tatu hizi ndio hujaza mtondogoo, hujaza majuzi, hujaza jana ya kijomba, lakini siku zake ni tatu tu. Mheshimiwa Mufti, kwa namna ulivyotufundisha, kila siku moja ina kazi muhimu sana katika maisha ya mwanadamu aliyomkadiria kuishi hapa ulimwenguni, lakini pia kwa marejeo yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika wanachuoni wakubwa Dr. Aidhul Qarani katika kitabu chake La Tahzan, ambacho amekuja na topic ndogo ndogo katika kitabu kile, ana kipande cha mafundisho amekiita Yaumuka Yaumuka, siku yako inayoweza kukupeleka mbele au kukurudisha nyuma na kukuangusha ni hii leo yako. Yaumuka yaumuka, siku yako ni leo yako. Ili nimalize hayo niseme karibuni. Mmoja katika wanachuoni, nadhani ni Said Hassan al-Basri, aliwahi kusema katika hizi siku tatu, almadhi fata, jana ishapita, walmuammal ghaibun, na hiyo kesho ni bahati mbaya, hujui kama ipo, na kama ipo hujui kama wewe utakuwepo. Sasa tuishi vipi? Fa anta fi saati allati anta fiha, chunga sana siku yako ya kujitengeneza ni leo. Ndio hii siku ya tarehe 17 Disemba 2023 ambayo ina haki 17 Disemba 1968 ilipoanzishwa baraza hili. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata bakti ya leo kuwakaribisha katika maadhimisho haya ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwa sababu nami ndiyo mwaka niliozaliwa. Mwenyezi Mungu kwa mipango yake, nakamilisha umri wa miaka 55, anasema utawakaribisha watu katika kazi za Uislamu za miaka 55 nchini kwako. Takbir. Kwa hiyo na furaha kuwakaribisha kwa niaba ya baraza la mkoa, Baraza la Waislamu Dar es Salaam. Karibuni sana. Dar es Salaam ni safi, na kama jina linavyosema, Dar es Salaam, al-ismu bimaani Dar es Salaam, mji wa amani. Karibuni sana na mjiachie, na inshallah siku yetu ya leo hii tutasikia mengi sana kutokana na hiyo ya umuka ya umuka. Karibuni sana na Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri. Almuhimu kutengeneza nia zetu, innamal a'malu binniyat wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.